Ansi, wewe unasemaje juu ya hili?
Yeah.
Hata mimi kambi ya nje siungi mkono kwa sababu sijaona faida kiukweli. Naweza nikasema moja kati ya kitu ambacho kimepelekea Simba kuwa na performance ambayo hairidhishi mwanzoni mwa msimu ni kutokuwa na proper pre-season. Yani hii pre-season ambayo wamekwenda kufanya Uturuki haikuwa proper.
Mimi napenda kutumia neno kwamba timu ilisafiri kwa mafungufungu, ndio huwa natumia neno hilo.
Yeah, very sure. Ndo kitu ambacho hata mimi nitaka kuzungumza. Kwa nini hawakuwa na proper pre-season? Nadhani Simba walisafiri zaidi ya makundi matano. Yaani lilitangulia kundi la kwanza, likaja la pili, likaja la tatu, akina Chama, Ngoma, akaja akina Miquissone, umeona eh? Sijui akina Kramo. Yani ilikuwa ni mafungu mafungu.
Wakaenda hivyo, alafu baadaye kocha naye akachomoka.
Kocha naye hakuwepo. Kwa hiyo yani ilikuwa ni shida kweli kweli. Yani ina maana kambi hawakuwa kwa pamoja kwa muda, wakafanya kitu kwa pamoja, kocha aka implement vitu vyake ambavyo anavitaka wote wakiwepo. Kocha alikuja kurudi nadhani wiki moja ya mwisho, golikipa mwingine ndo anasajiliwa kutoka Brazil. Kwa hiyo hawakuwa wamoja kwa kweli, yani kwamba wamekaa pamoja, program wameifanya kwa pamoja ili ije kuwafanikisha baadaye. Na ndio kitu ambacho tumekiona mwanzoni mwa msimu. Timu inaonekana haina shake, haina chemistry. Wachezaji wengi fitness zao ziko down. The likes of Rui Miquissone fitness ilikuwa inaonekana iko down. Ngoma naye hakuonekana kuwa fit mechi za kwanza, alikuwa anatokea benchi. Kramo Aubin the same. Kwa hiyo unaweza ukaona ni shida. Inawezekana wakabaki hapa hapa Tanzania na wakafanya kitu ambacho ni kizuri zaidi. Mungu ametubariki, mkoa wetu una kila aina ya hali ya hewa. Yaani ukitaka maeneo ya joto yapo, ukitaka maeneo ya baridi yapo. Hapa hapa tu Tanzania. Ni wewe tu kufanya uchunguzi wako na ukajua opponent ambao utakwenda kukutana nao wapo katika hali gani, na sehemu ambapo mnakwenda kucheza mechi, mfano kama kucheza na Power Dynamo, si ndio? Unatakiwa kujua kwamba Zambia sehemu ambapo tunakwenda kucheza kuna hali ya hewa ya namna gani. Je, hapa Tanzania tunaweza tukaenda mkoa gani kuweka kambi? Though kuna Super League inakuja Na probably Simba wanaweza kukutana na Wydad, Esperance de Tunis na Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Hao watatu kuna mmoja ambaye watakutana naye. Kwa hiyo na uzuri mechi ya ufunguzi inafanyika hapa. Kwa hiyo mimi sioni sababu yoyote ya kwenda nje. Yaani sioni kabisa. Wanaweza wakabaki hapa wakafanya kitu kwa pamoja, na wakirejea wanatakiwa kuwa tayari kwa sababu mechi za mashindano ndo kwanza zinaanza na zinachanganya. Umewaona opponent jinsi walivyo. Ligi ya Morocco tayari imeanza. Wydad wamecheza usiku wa kuamkia leo. Mamelodi wamecheza tayari mechi 6 kwenye ligi yao.
Yes.
Hawajapoteza mechi hata moja.
Hata moja.
Tunisia ligi ishaanza. You see. Au sijui Nigeria pia nao tumeona akina Enyimba tayari wako kwenye mashindano. Kwa hiyo hata kama wametolewa, nadhani ilikuwa CAF Champions League wiki iliyopita. Lakini huku kwenye Super League si watakuwepo. Ina maana tayari nao wako kwenye mashindano. Kwa hiyo sasa hivi ni mipango. Wakifanya mipango mizuri watafanikiwa.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.